Haleluya. Haleluya. Baba, tuendelee na ile maandiko.
Mbili nasema hivi,
Mbili inasema
walimwangalia kama atamponya mtu yule siku ya Sabato ili wamushitaki.
watu sasa wakaanza kuangalia Yesu alipoingia kwenye sinagogi. Wakaangalia, je, anaweza kumponya mtu siku ya Sabato? Ili wale watu wapate chanzo cha kumhukumu Yesu. Haleluya. Lakini mimi ninachotaka kuzungumza sio wale watu kutaka kumhukumu Yesu. Ninachotaka kukizungumza ni Yesu alivyomponya huyu mtu aliyepooza siku ya Sabato. Mzee, umenielewa ninachozungumza? Umeelewa? Mtu aliyepooza kama vile wewe ulivyopooza. Naomba mniletee kwanza betri, muweke betri pale. Kama vile wewe ulivyopooza. Umenielewa mzee? Yaani wewe pale uko mwenye kupooza. Uko nyanga nyanga. Kwa sababu ninachokiona pale ninavyosema kwenye maisha yako wewe, ukisema ile maisha ya raha tu unayaishi raha ya kusema hii ndio dunia raha na mimi napata pesa, haijazidi miaka 5. Hii miaka yote kwako ni ya souffrance. Haijazidi miaka mingapi? Hebu angalia mikono yako. Miaka mingapi? Ile ndio maisha ambayo ulianza kuona mwanga wa kusema na mimi nataka kuwa nani? Mtu kwenye dunia. Lakini ile ndani ya miaka 5 ile raha ilivyoondoka wewe kupata visenti. Mpaka hivi niko nasema wewe ni oki. Umeelewa? Umeelewa? Unajua ndugu yako